Kuna mama mwingine alikuja kwangu hapo kama analialia. Ananiambia mimi natafuta nyumba ya 2,000. Natafuta nyumba ya 2,000. Nikamwambia iko 3,000. Akaniambia jamani, 3,000 hata mimi mwenyewe nang'ang'ana sipati. Nikamwambia wewe ni tajiri, ni vile hujui. Haleluya. Wewe wacha kujiweka kiwango kidogo. Haleluya. Ingia hiyo 3,000 ama usiingie leo, lakini tabiria. Maana kesho wewe ni tajiri. Na ukatae kufinyiliwa na shetani akuweke viwango vya chini chini. Kaambia mtu hata alikuwa anijui, maana alikuwa mgeni. Mimi baadaye mimi nilienda nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia shika huu mkono. Baba, kwa jina la Yesu na mkabidhi mama manyumba kwa jina la Yesu. Enda. Nikamwambia ukibarikiwa utakuja uniambie. Haleluya. Jua saa ingine mpaka tutabirie mambo makubwa makubwa. Tabiri utaenda Amerika. Kama mimi nitaenda Amerika. Haleluya. Amen. Narekodiwa hapo. Amen. Nitaenda Amerika. Na next year nachukua passport. Ama mwaka huu. Haleluya. Haleluya. Na sio mzaha. Weka hiyo kwa moyo. Haleluya. Utakaponena ndivyo mbingu itafuatilia ulisemaje. Ukiongea kushindwa utashindwa. Ukiongea ushindi utashinda. Haleluya. Kwa hivyo wakati unapoongea, ongea mambo makubwa makubwa. Akaniambia sasa mimi sina 3,000. Nikamwambia iko 2,500. Oh, iko 3,000. Anataka 2,500, tofauti ni shilingi ngapi? 500. Nikamuuliza wafanya kazi gani? Akaniambia nafulia watu. Haleluya. Nikamwambia sasa kuanzia leo fua, naenda ukatafute kazi huko port. Haleluya. Mahali watu wanaajiri watu wakubwa wakubwa. Mungu atakuunganisha na mtu mkubwa. Haleluya. Na hata wewe nakwambia Mungu atakuunganisha na mtu mkubwa. Uwe mkubwa. Maana mtu ndiye anatumikanga kupeleka watu wengine juu. Haleluya. Sio wewe peke yake.